Watoto wa Msimbazi boli itembee ni miongoni mwa vionjo mbalimbali vya mashabiki wa klabu ya Simba chini ya Juma Mgunda wakati wakiwa kwenye ubora wao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. E bwana, hii ni Lokoma TV, karibu na ukaribia kwenye zile tips za kimichezo ama vile tu vitu vya kimichezo, lakini habari kubwa katika mitaa ya Msimbazi katika jiji la Dar es Salaam la Amos Makalla ni unyama mwingi Mwaisa. Klabu bingwa barani Afrika makundi kuhadhara, yani manake makundi yako hadharani kabisa, na mwakilishi kutoka nchini Tanzania namzungumza klabu ya Simba uso kwa macho na vilabu vikubwa barani Afrika. Klabu ya Simba wamepangwa kundi C wakiwa pamoja na klabu ya Raja Casablanca kutoka nchini Morocco, lakini Horoya kutoka nchini Guinea, lakini pia Vipers Sports Club kutoka Uganda kwa Yoweri Kaguta Museveni. Hilo ndo grupu C ambalo Lunyasi watakuwa pamoja hapo kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kuelekea kwenye nane bora na kisha nusu fainali kama ndoto yao ya malengo ambavyo ilikuwa, na ikiwezekana fainali na kombe kurudi katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu. Group A wako Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, lakini Petro Atletico di Luanda ya nchini Angola, lakini pia JS Kabylie kutoka nchini Algeria pamoja na AS Vita Club kutoka nchini DR Congo. Makundi ni kama hayo unayoyaona sasa kwenye kifaa unachotumia. Shughuli ni kwamba mashindano yanaanza tarehe 10 Februari mwaka 2023, hatua ya makundi na kumalizika tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2023. Story ni kwamba tuziombee dua klabu zetu mbili, Simba pamoja na klabu ya Yanga ambao wanatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Lokoma TV, Isike Fred Eli Kapitano. Bye bye.